Ya Taifa Stars dhidi ya Nigeria. Tumeona kabumbu lilipigwa kweli kweli na mshindi kaondoka na ubingwa wake pale, nikimaanisha Nigeria kaondoka na goli zake 2 pale dhidi ya 1. Na alama zake za kutosha pale tap. Lakini licha ya hivyo sasa watu wamekuja na maswali mengi kuhusiana na magolkipa. Tumeona goalkeeper bwana kaumia, Yakubu Suleiman ambaye anacheza Wekundu wa Msimbazi, lakini ukija kuangalia huko Wekundu wa Msimbazi pia Camara kaumia. Hali ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa ni hali gani? Maana ukiangalia magolikipa wawili wote ambao wanawategemea, Yakubu Suleiman na Camara, wote wapo hoi bin Taban. Unafikiri kuna hali gani hapo?
Wapo kwenye wakati mgumu sana Simba kwa hivi sasa. Unajua changamoto ambayo wamekuwa wakikutana nao ni majeraha. Nafikiri Simba inapaswa kuangalia kwa jicho lingine kocha wa viungo. Sababu ameanza mchezaji kama Abdulrazak Hamza akaumia, lakini akaja akaumia Lucien Deroku, akaumia Musa Pinpin Camara goalkeeper wa kwanza, na ameumia tena Selemani Mwalimu. Japokuwa yeye ameumia kwa majukumu ya kitaifa, lakini inawezekana kuna changamoto kwenye hilo eneo. Nafikiri kwa hivi sasa Simba hawana la kufanya, yani hakuna namna ambavyo unaweza ukawasaidia zaidi ya yani hakuna namna ambavyo unaweza ukawasaidia zaidi ya kuingia sokoni.
Hamna namna.
Na kwa taarifa ambazo nimepenyezewa muda mchache uliopita,
Hizo taarifa umepenyezewa.
Ehe, hizo za ndani kabisa, hizo za chumbani, za chumbani hizo za ndani humo.
Za ndani humo.
Niambia bana, tayari Simba ameanza mazungumzo ya kumpata goalkeeper mpya. Tayari Steven Barker hataki kuchelewa. Anataka wachezaji awakute hapo kwenye utimamu aanze kuwatumia. Tazama kwenye hilo eneo ameumia goalkeeper wa kwanza Musa Camara, nafasi yake ikachukuliwa na Yakubu Suleiman. Akaumia Yakubu Suleiman. Ukiangalia goalkeeper ambaye amebaki kuna Hussein Abel. Si mchezaji ambaye umeweza kumsimamisha kwenye mechi dhidi ya Esperance Tunis, pressure ni kubwa. Kwa hiyo tayari Simba bana, kwa taarifa ambazo nimezipata hapa, wamefungua mazungumzo na goalkeeper wa Stellenbosch.
Yaani sio kumalizana na kocha tu. Kuna kipa pia.
Wameingilia sasa dili hadi kwenye eneo la goalkeeping, na ukumbuke kuna ukaribu ambao unaundwa kwa hivi sasa Simba na Stellenbosch utakuja kuwa na manufaa makubwa sana. Huyu goalkeeper bana anaitwa Maseruke. Maseruke kama unamkumbuka, amecheza mechi ya ligi ya mabingwa, kwa maana mechi ya CAF Confederation msimu uliopita na Simba pale visiwani Zanzibar, baada ya goalkeeper wao wa kwanza kuumia.
Sawa.
Kwa hiyo tayari Simba bana amefungua mazungumzo na goalkeeper huyo na wako mbioni kuweza kumnasa kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea kwa hivi sasa. Simba haina budi kutafuta goalkeeper mwingine.
Baada ya kuumia kwa Yakubu Suleimani pamoja na Pimpin Camara.
Yes, Maseruke. Maseruke, ngoja tumtazame hapa kidogo. Yes, huyu hapa ni goalkeeper ambaye amezaliwa kwanza na miaka 32. Amezaliwa Aprili 1993. Kwa hiyo unaona hiji yake ni kubwa, na ndio maana nimesema ni mchezaji ambaye watamtumia kwa project ya muda mfupi kwa sababu ya umri wake. Lakini watu naamini sana kwenye eneo la goalkeeping, sisi anaweza akadaka hata na umri mkubwa, kwa sababu si eneo ambalo anapewa kashikashi sana kama wale ambao wanacheza katikati ya uwanja. Sababu kumbuke yule majukumu yake ni kwenye kuudaka. Utamuona akitumia nguvu kubwa. Kwa hiyo nafikiri kama Simba atampata huyo goalkeeper watakuwa wamefanya jambo kubwa sana. Huyu hapa kama unaweza kuwaonyesha hapo, wamuone bana.
Nitambeba huyo, nitampachika huyo. Watamuona vizuri.
Yes, kwa hiyo ni goalkeeper mzuri kwangu mimi. Naamini kama Simba atampata kwa hivi sasa atakuwa kidogo amefanya jambo zuri sana. Ana mafanikio makubwa sana, ni raia wa pale pale South Africa. Yes. Ni goalkeeper mzuri na alichukua tuzo pia ya goalkeeper bora msimu ule, nakumbuka msimu jana ambao Simba walifanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea, lakini moja kati ya magolikipa ambao ni wazuri, uzoefu wake, uwezo wa kuongea ni mkubwa sana, lakini saves zake zimekuwa bora sana. Ni mchezaji ambaye anaweza akawa anaongezeka pale ambapo timu inakwenda kushambulia. Ni mchezaji ambaye anaweza akawa anaituliza timu pressure pale ambapo mnashambuliwa. Kwa nafikiri kama itakuwa ni chaguo la kocha, inawezekana ameona mbali sana. Japo kwa umri wake ni mkubwa, lakini naamini atawasaidia sana Simba.
Hivi kwenye hili kuna swala moja ambalo Simba wenyewe wana Simba wanajiuliza kuhusiana na viongozi wao. Hili swala kuchukua makocha. Wanachukua makocha kwa vigezo gani? Wanajiuliza. Kwa maana ukija kuangalia kocha huyu aliyetoka Gaborone, Meneja Pantev, walicheza naye akampiga, wakambeba. Sasa hivi huyu hapa Stellenbosch ambaye alicheza naye wakambonda, wamembeba. Ni vigezo gani ambavyo Simba wanachukua kwa maana kocha ambao wanawasumbua ama ni kocha wa design gani?
Nafikiri moja kati ya changamoto ambayo Simba wako nayo, kwanza hawajajua nini ambacho wanakihitaji.
Hawajui.
Hawajui Simba, unaweza ukasema hivyo. Kwa sababu wahi kwanza kwenye karibia misimu 8 inakwenda mnafeli kwenye usajili. Hamna mataji. Hadi msimu huu tayari Simba ameshapita makocha karibia 4 kama sio 5. Twende, ameanza Fadlu Davids. Si ndio? Akaja nani? Selemani Matola kama kaimu kocha mkuu. Akaja Emedi Morocco.
Ah, Morocco eh.
Kwa alisimama kwenye mechi moja. Akaja yes, kama kocha mkuu, akaja meneja. Wanne hao.
Wanne.
Sasa huyo ni kuna mchezaji gani ambaye ana hiyo akili ya kuweza kuzinasa mbinu za mwalimu katika mechi 3-3, sijui 4-4, sijui 1-1? Kwa sababu meneja kasimama kwenye mechi 5,
Ndio.
kwenye mechi za ligi ya mabingwa na ligi kuu, jumla zilikuwa 5.
Ndio.
Kashinda 3, sare 1, akafungwa 1. Haya, tukaanza kusema oh, Matola apewe timu. Kapigwa na Azam, maneno kwa wapi? Na changamoto ambayo Simba wako nayo ni kufukuza makocha hata kama amefanya vizuri. Toka mwaka 2017 hakuna kocha ambaye amewahi kuhudumu Simba kwa misimu miwili. Hakuna.
Hamna.
Ameanza Patrick Aussems Uchebe, Steven Van der Broek, Didier Gomes da Rosa, kina Fadlu ambao wamefanya vizuri, Benchika, Pablo Franco Martini, Robertinho Vieira, pamoja na kufanya vizuri lakini hawakuwahi kumaliza misimu karibia miwili. Kwa hiyo changamoto hiyo ni changamoto ambayo wako nayo.
Kwa inawezekana tai ikawa ndio changamoto kubwa ya Simba ambao wanaipitia hadi haya kufanya vibaya pia hata kwenye pitch pale.
Yes, kwa sababu kwenye mpira iko hivi. Kocha anavyokuja kwa mara ya kwanza anahitaji miezi 3 kuweza kusoma tabia za wachezaji na kila kitu. Kwa sababu jukumu la kwanza kocha akiwa anaenda kwenye timu mara ya kwanza ni kusoma tabia ya mchezaji mmoja mmoja. Kuna mwingine akielekezwa na susa, kuna mwingine ukimwambia yeye anakubali. Kuna wachezaji ambao wanapokea sana, wengine wanapokea kidogo, wengine hawapokei kabisa.
Mwingine linaingia huku linatokea huku.
Ehe. Kwa hiyo hao wote wachezaji ambao wanapaswa kuwaweka kwenye kundi moja ili uweze kupata upate kitu kimoja ambacho unakihitaji.
Yeah.
Kwa kocha huwa anahitaji karibia miezi 3 kuweza kufanya hiko ambacho unakihitaji kutoka kwake. Sasa ni kocha gani ambaye anaweza kuhudumu kwa huo mwezi mmoja akakupa kila kitu? Meneja kwa muda gani?
Muda mfupi. Kakimbia.
Changamoto hiyo. Huo unaiambia timu yako.
Timu ya nani?
Si timu yako ndio. Unaikataa? Kwa kuna hiyo changamoto ehe.
Timu ya Morogoro.
Pia Simba changamoto nyingine. Wakimtaka mchezaji vikao vingi. Vikao vingi sana. Yaani wakipeleka ofa ya kwanza ikakataliwa. Ah, ngoja kwanza tukakae kama bodi.
Vikao.
Muda huo engineer anakuja anapita naye shwa.
Hana mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Vikao anajipigia mwenyewe.
Si unaona hata kwa ukiruta. Anapita naye shwa. Abaki mnaangalizana.
Yeye pigeni vikao, mshapita naye.
Yeye kapita naye.
Yale ya Balakonte.
Yale yale ya Balakonte. Kwa hiyo japokuwa kwa Balakonte waliona mbali.
Simba aliona
Kwa Balakonte Simba waliona mbali vibaya mno.
kwamba
Pale angejichanganya angepigwa za uso pale.
kwani Yanga amepigwa za uso pale?
Pale unajua? Ah, hasara ile pale.
Balakonte.
Ah, tena hasara. Ndugu yangu. Mchezaji hata kukokota mpira hajui.
Balakonte.
Sasa kupiga hata pasi long ball kote wapi? Mchezaji au nani?
Kwa Simba aliona mbali hapo.
Ah, changamoto. Ah, pale Simba
Kwamba hapa naenda kuweka nyaga hapa.
wewe unaenda kuweka nyuma kwa unakuwa mkojo na kukanyaga mavi ndio kilichotokea.
Kwa Yanga ndo amejikanyaga.
Pale alikanyaga kwa sababu ameshindwa kudeliver kile ambacho tulikitegemea. Tuliamini kwenye umri wake, kiwango ambacho alikuwa nacho, Akiwa CS Sfaxien angeweza kuisaidia timu yake, lakini ameshindwa na alikuja kwa matarajio makubwa sana. Lakini tazama Simba wameenda kumchukua mchezaji ambaye hata alikuwa hajulikani sana, Alassane Kante.
Kante.
Japo naye anacheza faulu huyo jamaa. Ai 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 ai.
Ni WWE mtu.
Yule ni yule nafikiri yule. Huyo cheki na wowote akiwa uwanjani.
Unamfananisha na John Cena ule.
Kwa sababu kapigwa kadi nyekundu kwenye michuano ya kimataifa. Atakosekana ujue. Ligi kuu tena ikabondwa tena mechi 5. Huyo jamaa inawezekana Tadeo Lwanga alikuwa anapigwa sana kadi nyekundu, lakini sasa huyo haitakuwa moja ndugu yangu. Japo anafika kweli kweli. Kwa hiyo inabidi akae na kocha yule amtengeneze kisaikolojia, ni mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, huyu alikuwa ni naweza kalita chambuzi nguli. Dogo Yusufu vipi? Shukrani sana.
Mapema sana kuleta chambuzi nguli ndugu yangu.
Nguli nakupa hilo. Ulipokee tu.
Nilipokea?
La kwako.
Basi nilipokea ndugu yangu. Japokuwa ni jina zito sana lakini nitalibeba.
Maana wachambuzi wakubwa wanakuogopa. Kwa nini sikuite nguli sasa?
Kweli?
Kijana mdogo unaogopeshwa na wachambuzi wakubwa. Kwa nini sikuite nguli?
Nashukuru bwana, nimelipokea.
Shukrani sana.
Asante. Watu watakie kila laheri bwana kuelekea Christmas kesho bwana. Tuanze kupeana location na michongo. Unajua kesho bwana ndio sikukuu yenyewe, afu tukitoka hapo tunaenda kwenye Boxing Day kwa wale ambao wana wapenzi kidogo.
Oh, yeah.
Najua ndugu yangu unaye. Kwa hiyo tupeane tu location tuende tukafurahie kwa pamoja.
Sawa sawa.
Mimi nitaanza kukupa ile location ya kesho.
Nipe location.
Nitakupa off mic.
Utanipa?
Nitakupa off mic, nitakupa.
Shukrani.
Haya.